Angalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, asalamu alaikum na habari gani kwa wewe Muislamu ambaye upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikukumbushe tu ya kwamba ili funga yako ikae sawa bin sawia, usisahau kuswali na ikibidi usisahau kusoma Qur'ani. Nikwambie tu ya kwamba tumejaribu kumtafuta Sheikh Diwani tuweze kuzungumza naye kuhusiana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini kubwa zaidi kuhusiana na haya matendo ambayo vijana wengi wamekuwa wakituumiza, masuala mazima ya kubeti. Tupo wengi ambao tunaamini ya kwamba Ramadhani mchana, usiku mambo mengine tunaweza tukayafanya. Tukasema tumtafute Sheikh Diwani atuambie juu ya haya matendo ambayo vijana tunaamini kwa usiku ni halali ila kwa mchana sio halali. Sheikh Diwani, asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, kuna mengi ambayo ningetamani kukuuliza ama wafuatiliaji wetu wangetamani kufahamu kutoka kwako kuhusiana na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kubwa zaidi vijana tunaamini ya kwamba Ramadhani ni mchana, usiku sio Ramadhani. Hii imekaaje kwa upande wako?
Sahihi. Ni kweli kabisa ndugu yangu Bwana Nyundo. Watu wengi kabisa wanakuwa na imani hizo ya kwamba Ramadhani ni mchana lakini usiku ni fungulia mbwa. Maana yake mtu anaweza kufanya chochote tu. Mimi niwaambie Ramadhani ni mwezi, yani ni masiku 30 au 29. Na katika lugha unapozungumza siku, maana yake inakusanya masaa 24, kwa maana usiku na mchana wake ndio tunaita siku. Kwa hiyo mwezi ni masiku 29 au 30 kwa mujibu wa taratibu za miezi ya Kiislamu. Sasa pale ambapo mtu anapohisi ya kwamba baada ya kuftari akahisi Ramadhani imeishia hapo, haya masaa mengine anaendelea sio Ramadhani, hii ni fikra mbaya na ni jambo ambalo halikubaliki na ni jambo ambalo ni baya sana. Yani ni sawa na mtu kusema ya kwamba ana mwili alafu ule mwili wake kuanzia tumboni kwenda chini akahisi ndio mwili sahihi, lakini kutoka juu, yani pale katika sehemu ya kiuno chake kuja juu si sehemu ya mwili. Hizi ni fikra mbaya na ni hatari, na inawezekana sehemu za juu hizi zikawa ndo hatari zaidi katika hali za namna hiyo. Maana yake ni nini? Nakusudia kwamba yale masaa baada ya mtu kuftari inawezekana yakawa ndio hatari zaidi, na inawezekana ikawa ndio Ramadhani zaidi kuliko hata hii mchana ambayo tunayoiona. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu inawezekana masaa yote haya 13 au 14 ambayo umejizuia kutokula, inawezekana ukaja ukaharibu kwa dakika 2 tu baada ya kuftari katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Ramadhani ni usiku na mchana, na hasa usiku ndio inatakiwa utende mazuri kwa kiwango kikubwa sana sana sana, kwa sababu ni usiku hizi zina mambo mengi sana na kila usiku una fadhila zake. Maana yake funga mchana, ilinde swaumu yako katika nyakati zote zile za usiku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usizini katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni hatari. Na katika mwezi huu kama mtu atafanya mema, yudhaafu lahu al-ajru, yani mtu huyu malipo yake yatakuwa makubwa zaidi. Yani ukisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani mathalan, basi malipo yako ya kuisoma Qur'ani yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ukiisoma Qur'ani nje ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kadhalika ukijizuia na uzinifu ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi kadhalika malipo yako yanakuwa makubwa zaidi kuliko yule ambaye anayejizuia na uzinifu nje ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kadhalika yale mabaya mabaya unayoyaacha ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi unapata mema zaidi. Kinyume chake ndo hivyo hivyo, lau kama mtu atafanya matendo mabaya mabaya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia na adhabu yake na madhambi yake yanakuwa makubwa zaidi ukilinganisha na yule ambaye anayafanya madhambi hayo nje ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu ni mwezi ambao unataka watu wakithirishe sana ibada, unataka watu wakithirishe sana kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajisogeze kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu ni kuacha yale makatazo yaliyokatazwa na ni kushikamana na yale maamrisho ambayo yaliyoamrishwa. Kwa hiyo mimi niwaeleze tu vijana, Ramadhani haishii baada ya kuftari, kwa maana usiku ukawa ni siku za kawaida, hapana. Bali Ramadhani haswa ni ule usiku.
Ndio maana tunahitajika sana twende tukasali tarawih. Utaona miezi mingine hatusali tarawih, lakini huu mwezi wa Ramadhani tunasali tarawih. Tarawih maana yake ni nini? Ni baada ya kuwa tayari tumeshatoka katika iftari, sasa tumekwenda katika swala ya Isha tukatekeleza faradhi. Baada ya faradhi sasa kuna sunnatun muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo ambayo ni swala ya tarawih. Kwa pale katika sala ya tarawih tunazidi kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu baada ya kumaliza kuswali tarawih, we mwenyewe utajiona tu kwamba yani nimeswali tarawih alafu nimwite fulani nifanye naye uzinifu. Mwenyewe utaona tu nafsi inakukataa katika hali za namna hiyo. Na Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika siku zote sala namna ilivyo, ukiiswali vizuri na ikaenda sawa sawa kabisa, basi ujua kabisa ina tabia ya kukataza mambo machafu na mambo maovu. Nafsi yako mwenyewe tu utaona kabisa utapunguza mambo ili utaliacha, utaacha lile, yani utakuwa hivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo usiku ndio Ramadhani hasa. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo tuulinde sana usiku zaidi, kama jinsi ambavyo tunavyoulinda mchana katika saumu yetu, basi na usiku tuulinde zaidi kuliko tunavyolinda mchana katika hali za namna hiyo. Na Allah anasema qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ili kadhalika usiwe ni mtu mwenye kufanya mauzauza, basi Mwenyezi Mungu anasema qumil laila illa qalilan, jitahidi sana kusimama nyakati za usiku ukifanya ibada, ila nyakati chache tu upate fursa ya kulala. Kisha akasema nisfahu, iwe nusu ya huo usiku, au inqus minhu qalila, au punguza katika usiku huo kidogo. Au zida alaihi, au unaweza ukazidisha kidogo katika usiku kwa kufanya ibada zako. Warattilil qur'ana tartila, na jitahidi sana kuisoma Qur'ani kwa mipangilio na taratibu za namna ambavyo Qur'ani inataka. Usiku ni wa kuulinda sana, usiku ni wa kukomaa sana katika kuilinda saumu ya mchana, na usiku ndio wa kuvuna sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu asitumie usiku kufanya maasi, ni hatari. Asitumie usiku kufanya mambo ya maasi na madhambi, ni hatari sana, hatari sana. Alafu itakuwa ni mtu ambaye unashinda na njaa tu asubuhi mpaka jioni, alafu baadaye unaingia katika mambo ya maasi. Kwa kweli ni hatari sana.
Shehe, tuangalie vijana, kundi kubwa la watu ambao naweza nikasema dunia sasa wametawala, watu ambao wana baadhi yao wanasema kwamba hawana ajira. Vijana hawa wamejikita kwenye masuala mazima ya kubeti, huku wakiamini kubeti ndio chanzo cha kipato chao. Wengi kama wamepumzika kwa muda wa mchana, lakini usiku wanabeti. Tunawaambiaje, ni halali kwa kufanya vile ambavyo wanaamini kwamba wanatafuta riziki, kubeti usiku, mchana wanajizuia?
Mimi kwanza niwaambie, kubeti kabla ya mwezi wa Ramadhani, kubeti ni haramu tu katika miaka yote, siku zote, nyakati zote, kubeti ni haramu kwa sababu kubeti ni kamari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote yule ambaye anayekula riba na haya masala ya kamari, basi ametangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kavaa bukta, alafu kavaa yale manania kupigania, alafu kaingia ulingoni anataka kupigana na aliyemuumba. Ni hatari sana, yani ni jambo zito mno. Na hasa kwa vijana wa Kiislamu, mimi ni washauri waache, kwa sababu kama tulivyosema hapa mwanzo ya kwamba tukio baya au jambo la maasi likifanywa nje ya mwezi wa Ramadhani linakuwa baya na malipo yake ni mabaya, lakini kadhalika likifanywa ndani ya Ramadhani ndio linakuwa baya zaidi katika hali za. Kwa hiyo suala la kubeti ndani ya usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni baya zaidi na ni hatari sana, na inawezekana ikafikia wakati hata ikaporomosha zile thawabu ambazo mtu angezipata kwa ajili ya funga. Kwa mfano, labda inawezekana ikawa umefunga umepata thawabu 10 mathalan, alafu wakati huo umepata thawabu 10 unakwenda unafanya makosa yenye uzito wa madhambi 100, unakuwa umepata nini? Manake ile 10 imefutika na bado una mizigo mingine katika hali za namna hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Siku zote yule ambaye atakayefanya matendo mema hata yakiwa na udogo wa kiasi cha atom, basi siku ya Kiyama mtu huyo ataona. Lakini yule ambaye atakayefanya matendo mabaya yenye uzito wa kiasi cha atom au mdudu chungu, siku ya Kiyama atakwenda kukutana nayo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika mazingira haya tunawaambia vijana, kubeti ni hatari kabisa, kubeti ni kamari, na kwa kuwa ni kamari ni sawa na kutangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo kazi nyingi tu za halali za kufanya ambazo watu wanaweza wakafanya na Mwenyezi Mungu akatia baraka katika kazi zao. Na wala mtu asione kwamba kwa sababu anabeti anapata akahisi kwamba ndio kazi hiyo itakuwa sasa imehalalishwa. Maana kuna wengine hicho ndio kigezo. Kwa nikibeti nikiweka mimi 500 napata 200,000. Sasa hii inakuwa kazi gani kwamba ni iwe kazi mbaya? Hii ni kazi nzuri bwana.
Labda napata hela sadaka msikitini,
Aiwa, alafu anakwenda kutoa sadaka kwa pesa hiyo.
hela ya kubeti.
Miongoni mwa hatari iko hivi, katika vitu ambavyo vitakavyoulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hivi vifuatavyo. Mmoja, ataulizwa mtu kutokana na ujana wake kabla ya uzee, shababaka kabla haramika, kwa maana ujana wako kabla ya uzee wako. Utaulizwa uliutumiaje ujana? Je, majibu yako yawe nini? Nilikuwa na beti sana. Ni hatari sana. Lakini kadhalika baada ya hapo utatumiwa hichi ulichokipata ulikipataje? Yani ni swali ili Mwenyezi Mungu atawauliza waja wake, hiki ulichokipata ulikipataje? Unaona? Na baada ya kukipata pia umekitumiaje? Cha kwanza lazima utoe majibu ya ulichokipata. Ulikipata kwa njia gani? Nilikuwa na beti sana. Umepata kwa njia ya kubeti? Naam. Kwa hiyo umepata kwa njia ya haramu. Kwa kuwa umepata katika njia ya haramu, basi kadhalika anasema naenda kutoa sadaka hiki ambacho nilichokipata katika njia ya haramu. Alafu tena sio tu unakwenda kutoa sadaka alafu baadaye ukaacha yale matendo mabaya mabaya. Hapana, unaenda kutoa sadaka hiyo alafu unaendelea na kazi hiyo. Hii la yajuzu shar'an, kisharia imekaa vibaya sana. Kuna kanuni ya kisharia inasema idha buniya ila alharam au ma buniya fil harami fahuwa haramun, yani chochote kile ambacho kilichojengewa katika misingi ya haramu, basi hatana yale yanayoendelea baada ya kutoka katika msingi wa haramu na yenyewe yanakuwa ni majambo ya haramu. Kwa hiyo kinachotokea kwa mtu huyu ambaye kabeti akapata pesa akaamua kwenda kutoa sadaka msikitini mathalan, au akaamua kujenga msikiti kwa pesa ya kubeti, malipo yake atayapata, wala hakosi malipo. Lakini malipo anayapata ni malipo gani? Malipo yake ni ile kusifiwa na watu hapa duniani. Khalas, habari imekwisha. Fulani bana anatoa sana sadaka, lakini kumbe sadaka yenyewe inatokana na kubeti. Basi huku kusifiwa sana ndiyo malipo yake. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasema hal thuwiba al-kuffaru ma kanu ya'malun. Hii inaitwa hal istifhamu al-inkari, istifhamu inayohitaji majibu ya kukataa. Anasema hivi, wale watu ambao hawajamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnahisi watapata thawabu kwa yale mazuri mazuri yao waliokuwa wakiyafanya? Majibu hapana, hawawezi kupata thawabu, bali watapata sifa kutoka kwa wanadamu wenzao. Watawasifia, mashallah fulani kajenga msikiti, mashallah fulani anatoa sadaka bana, mashallah fulani anasaidia bana, mashallah fulani bana kwa watoto yatima mara kadhaa tunamuona akienda kutoa msaada. Huku kusemeka kwa namna hii ndio malipo ya yule ambaye anayetafuta mali ya haramu alafu akaipeleka katika maeneo halali. Kwa hiyo sifa zake kusifiwa, kuonekana mtu bora, mtu safi, kusemwa semwa vizuri na watu, hayo pekee ndio yatakuwa malipo yake. Lakini kwa Mwenyezi Mungu haba manthura, hana chochote atakachokipata. Labda mathalan, labda kuna mtu amefanya kamari mathalan, hiyo kubeti, akapata pesa nyingi, alafu kuanzia hapo akasema ya Rabbi, mimi naacha kabisa haya mambo. Akaamua kuacha. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu anasema tubuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya bila Kurejea katika yale makosa ambayo mmekuwa mkiyafanya. Kwa kama umezipata alafu baadaye ikakuijia imani ukasema ya Rabbi, mimi naamua kuacha na hizi habari, sitaki kuachana nazo. Kikanuni hauchukui ile pesa ya kamari warudishie wale watu, bana nimerudisha kamari. Kikanuni ile itabakia kuwa ni mali yako, na kwa sababu hiyo sasa, kwa kuwa umeamua kuacha na umeacha kilillahi subhanahu wa ta'ala, hapo sasa Mwenyezi Mungu yubaddilu sayiatin hasanat, atabadilisha haya mabaya kuwa sasa ni mema katika hali za namna hiyo.
Sheikh, nitakurudisha hapo kwenye kuchuma mali ya haramu kwenda kufanya kutengeneza kama msikiti.
Sah.
Tuangalie swala la tattoo. Kuna wale vijana ambao anaweza nikasema kuna wale binadamu ambao wana tattoo mwili mzima.
Sah.
Kwanza nataka nifahamu uhalali wa tattoo upoje kwenye dini. Tuanzie hapa.
Kwanza tunapoisema tatuu katika dini ni haramu. Ukisikia neno haramu, maana yake ni jambo lililokatazwa kisharia, halikubaliki, na anayefanya anakuwa amepata madhambi. Anapata madhambi kila kukicha. Tena sio tu ni haramu tatuu, tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laana Allahu alwashimata walmustawshima walwasilata walmustawsila. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani wale ambao wanaochora tatuu na wale wanaochorwa hizo tatuu zenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalani wachora tatuu na wachorwa tatuu, wote hao wamelaniwa. Kama jinsi ambavyo ilivyo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amewalani alwasilata walmustawsila, wale watu ambao kanuni yao wanasuka marasta yale, wanaunganisha manywele, na wale wanaounganishwa. Kama mtu anasuka rasta nywele zake mwenyewe hazina tabu, lakini yale manywele ya kuunganisha yale, akiwa mwanaume kunakuwa na shida, kwa sababu kusuka ni pambo la mwanamke.
Hata akiwa mwanaume.
Ayua, hapa namkusudia mwanamke. Kusuka ni pambo la mwanamke. Ingawa kuna baadhi ya watu huwa wanasema hizi ni tamaduni za watu fulani, yani kusuka ni tamaduni za watu fulani katika, lakini huku sitaki kwenda sana, lakini kubwa zaidi mimi nije hapa, tunapoizungumzia tatuu tunazungumza kwanza ni kitu cha hatari sana. Mtume sallallahu alaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anakataza kabisa, anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize wenyewe kwa mikono yenu kujipeleka katika mahala ambapo patakuleteni patakuangamizeni katika hali za namna hiyo. Sasa tatuu ni hatari sana. Yaani mtu anapochora tatuu kwa mujibu wa taaluma anakwenda kuleta athari katika bashara, katika ngozi. Unajua hii ngozi ina tabakat, ina tabaka. Tabaka ya kwanza hii ya juu inaitwa albashara, ngozi. Chini kidogo ya tabaka hii ya juu kuna tabaka inaitwa al-odema au al-adama. Hii adama ni tabaka ya ngozi ambapo hapa ndipo panapotokea vinyoleo vya nywele katika tabaka hilo. Sasa mtu anapochora tatuu kwa kawaida anakwenda kuleta athari katika zile al-ansija. Ansija ni zile tishu ambazo zinazotengeneza ngozi. Kwa sababu ngozi jinsi ilivyo ni tishu, lakini ni tishu ambayo ina uwezo wa kuhimili katika maji takriban kuanzia masiku 3 mpaka masiku 7. Yaani ngozi yako wewe unaweza kuiweka kwenye maji isipate madhara mpaka baada ya masiku 3 ndio unaanza kuiona inaanza kupata athari. Sawa. Sasa mtu anapochora tatuu kuna athari ambazo zinazojitokeza. Mojawapo ni kuharibu hizi tishu zenyewe, lakini kadhalika hii ina uwezo wa kwenda kuharibu zile chembe chembe zinazoitwa almilanin. Milanin ni chembe chembe ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mwili wa mwanadamu. Linapochomoza jua, jua mara kadhaa linachomoza likiwa na mionzi mikali. Tunajua jua wakati linapochomoza kunakuwa na vitu anaita indimaju nawawi, ile milipuko ya nyuklia. Wakati gesi zinapoungua ya hidrojeni na gesi ya helium katika jua, panapatikana vitu anaita indimaju nawawi, milipuko ya nyuklia. Sasa ile milipuko ya nyuklia inapotokea katika jua huwa panatengenezwa ya aina ya al-ashia, mionzi, al-ashiatul gamia wal ashiatul kosmikia.
Kwa maana mionzi ya gama na mionzi ya cosmic. Sasa ile mionzi huwa inakuja kuitafuta dunia kwa kasi sana. Nataka tumuone huyu mtu wa tatuu anavyoweza kupata madhara na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad ameharamisha watu wasifanye tatuu, na ni kwa nini mtu anapofanya tatuu anapata madhambi makubwa sana katika hali za namna hiyo. Sasa wakati ile mionzi inakuja katika kuitafuta dunia na inatembea kwa kasi sana, yani inatembea kwa kiasi cha sekunde moja inatembea kilomita 300,000 na kidogo hivi, na karibu na 40,000 na kidogo, 340,000 na kidogo kwa sekunde hii moja. Kwa hiyo jua toka linapochomoza mpaka tunaliona hapa ardhini linakuwa tayari limechomoza takriban kwa muda wa dakika 8 mpaka dakika 9, ndio tunakuwa tunapata ule mwangaza wake hapa ardhini, ambapo jua liko kilomita nyingi sana, karibu kilomita milioni 170 hivi mpaka na 80 lipo huko katika hali za namna hiyo. Sasa umwangaza au mionzi inapokuja ikifika katika tabaka linaloitwa al-orzona, karibu kilomita 14 kutoka hapa ardhini, tabaka hili la al-orzona linalofanya linaidivert ile mionzi kutoka kuwa mikali yenye maradhi ya kansa na kuifanya kuwa mionzi baridi yenye kuleta amani na salama na vitamins kwa huyu mwanadamu au kwa viumbe walio ardhini. Sasa basi, baada ya kufika hii mionzi hapa ardhini, inachofanya ni nini? Ikigonga katika mwili wa mwanadamu pap, inakutana na zile chembe chembe zinazoitwa almelanin. Melanin zinachokifanya zinaubadili yani ile mionzi ya jua iliyokuja katika hali ya ukali inabadilika, inakuwa vitamin C, alafu inapelekwa katika mifupa, inafanya mifupa inakuwa strong, inakuwa imara katika hali za namna hiyo. Sasa basi, mtu anapochora tatuu, alafu huyu mtu akapigwa na mionzi ya jua pale katika sehemu ya tatuu, sehemu ile ya tatuu zile almelanin zinakuwa zimeharibika. Kwa hali hiyo zinaanza kuleta athari ndani ya ngozi ya mtu ambaye aliyopata madhara au aliyopata madhara katika zile melanin ambazo zilitakiwa zibadili ile mionzi kuwa vitamin C, zinashindwa kufanya hivyo, hivyo zinakwenda vile vile namna ilivyo, na hivyo huyu mtu anaweza kupata madhara na kupata vitu vinavyoitwa wakhzin fil adham, kwa maana matatizo ya mifupa katika hali za namna hiyo. Na huyu pia anakuwa na hatari sana ya kupata kansa ya damu, lakini kadhalika anakuwa na hatari sana mtu ya kupata madhara makubwa makubwa, ikiwemo mwili wa mtu ambaye anayechora tatuu, basi zile jasho linakuwa halitoki kwa utaratibu unaotakiwa, kwa sababu jasho ni kuna vitu anaita uric acid, kwa maana hamdul urikia, sawa. Uric acid hii ni hatari sana. Sasa mtu akichora tatuu katika mwili wake kunakuwa hakutoki zile jasho katika utaratibu unaotakiwa, kwa sababu ile jasho inatoka na kiwango cha sodium asalbia. Sodium salbia hii inatakiwa itolewe ili mwili urelax, ili mwili upokee oksijeni vizuri. Sasa anakosa huyu mtu kwa sababu tu ya kuchora yale matatuu katika mazingira kama haya. Ingawa madhara haya anaweza asiyaone haraka, madhara yanajitengeneza taratibu taratibu, sio lazima madhara yawe leo kesho. Taratibu taratibu, kama mvuta sigara vile. Anayevuta sigara usifikiri atavuta leo tu basi leo hii madhara yameibuka. Atavuta na miaka 30, lakini litapokuja kuibuka ndo ataanza kujutia ile miaka 30 aliyoitumia katika kuvuta kwake katika mazingira kama haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu amemlaani mtu ambaye anayechora tatuu na yule ambaye anayechorwa tatuu. Sababu ya kulaaniwa kwake ni nini? Ni kujidhuru yeye mwenyewe kwa mikono yake makusudi kabisa katika hali za namna hiyo.
Huyu aliyelaaniwa akatokea akafunga Ramadhani, kwa maana kwamba mchola tatuu akafunga Ramadhani, anapata chochote hapa?
Mchora tatuu kufunga Ramadhani ni vizuri, ni vizuri sana, na huenda katika kufunga kwake Ramadhani kukamfanya akaachana na matendo hayo ya kitatuu tatuu. Inawezekana ikamfanya hivyo, kwa sababu kufunga Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu. Kwa mazingira kama hayo, kwa kuwa Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu, kilicho bora zaidi ni yeye huyu mtu wa tatuu afunge, na huenda itakuwa ni msaada kwake katika kumtoa katika matendo hayo. Atapata thawabu, lakini thawabu atakazozipata pia atakuwa ameambatana pamoja na madhambi.
Kwa hiyo sisi tunawaambia tu wachora tatuu wasiache kufunga, kwa sababu huenda kule kufunga kwao kukawabadilisha kuwatoa katika hali kwenda katika hali nyingine.
Umezungumzia sigara, natamani nifahamu kwamba hivi sigara ni haramu si haramu? Alafu vipi huyu mvutaji kwenye ndani ya mwezi mtukufu, kuna baadhi baada ya kufuturu tu wanasema kwanza nina kiu cha sigara.
Hili jambo la hatari. Kuna mtu mmoja aliwahi kuona amesubiria tu muadhin wanaadhini pale, kawasha sigara pap, tena akasema kabisa, Allahumma laka sumtu ala rizqika aftartu, yani Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimefunga na riziki yako ndo ninafuturia. Kwa riziki yenyewe ya kufuturia sigara. Mtu alikuwa na hatari sana huyu. Sasa sigara yani wanavyuoni wamegawanyika katika kuielezea sigara. Wapo wanavyuoni wanasema sigara ni makuruhu, ni kitu cha karaha. Ukisikia makuruhu ni kitu ambacho sheria haijaikataa, bali hakipendezi tu katika jamii. Wapo wanavyuoni wanasema hivyo kwamba ni makuruhu. Lakini kuna wanavyuoni wanasema sigara ni haramu kabisa. Na mimi binafsi nimeridhishwa sana na zile hoja za wanaosema ya kwamba sigara ni haramu. Kwa nafsi yangu nimeridhishwa na hiyo, na ndio natembea nayo hiyo, kwa maana sigara ni haramu. Kwa nini haramu? Kwa sababu sigara ina uwezo wa kuleta madhara makubwa. Sigara na nikotini. Sasa nikotini ukivuta inakwenda kwenye mapafu, kuna hatari. Unajua katika mapafu ya mwanadamu kuna zile shu'abul hawaia. Sasa ukivuta yale masigara yale na ule moshi jinsi unavyokwenda una nikotini, una uwezo wa kwenda kuleta madhara makubwa, ukatengeneza vitu vinavyoitwa taliful kabidi. Sawa? Yani mapafu yanasinyaa, alafu yakishasinyaa mapafu yana uwezo wa kutengeneza kansa, lakini kadhalika unaweza ukapata madhara makubwa makubwa. Kwa hiyo ni sawa na kujidhuru wewe mwenyewe. Kwangu mimi sigara naiona ni haramu kabisa, ingawa baadhi ya wanavyuoni wanasema ni makruhu tu, haijafikia katika daraja ya uharamu, ila mimi binafsi nasema ni haramu. Sasa huyu ambaye anayefunga mwezi wa Ramadhani alafu inafikia wakati wa kuftari anafutari sigara, tunamwambia huyu amekosea sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika kuftari, anasema anapotaka kuftari mmoja wenu aanze kuftari kwa kutumia tende. Ikiwa kama hana tende, basi atumie maji. Chukua maji kunywa, alafu baadaye utafanya hayo mauzauza yako, lakini kwanza anza kwanza kuftari kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, ambapo ni nini? Ni tende. Lakini kama ukikosa tende, basi tumia maji katika kuftari. Sidhani kama mtu anaweza kukosa maji. Unaweza ukakosa tende, lakini maji sidhani kama unaweza ukayakosa. Basi insha Allah, haya mambo ya kuftari kwa sigara si sahihi sana, si mazuri, kwa sababu inawezekana sigara ikiwa ni haramu, basi utakuwa umefutari kwa mali ya haramu au chakula cha haramu au futari ya haramu, kwa sababu futari ni kile kitu cha kwanza mtu anachoanzia. Vile vingine vinavyoendelea pale ni vyakula vya kawaida tu. Ndio. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Sawa, nilikuahidi kwamba tutarudi nyuma kwenye ile mada ya watu kubeti kutafuta pesa kwenda kutengeneza msikiti. Ni siku kadhaa nyuma zimepita, kama siku tatu au siku nne, kulikuwa kuna huyu msanii wa muziki kwa maana kwamba Harmonize alikuwa ameweka status yake kusema, kwanza aliomba radhi kwa sababu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuomba radhi watu wote ambao walishawahi kukoseana, lakini kubwa zaidi akaweza kuomba radhi aliyekuwa bosi wake kwa maana kwamba Diamond, na kukumbusha kwamba wakati kule tuko pamoja ulikuwa unanipa pesa nikatengeneza msikiti kijijini kwangu, kwa maana kwamba Diamond alikuwa anatoa pesa anampa Harmonize atengeneze msikiti kule kwao.
Sawa. Sawa.
Baada ya mgongano Diamond akumpa tena ile pesa, ikaendaenda, baadaye alipokaa sawa akampa pesa akamalizia.
Sahihi.
Harmonize akamwambia, kumbuka una msikiti kule kijijini kwetu, na mimi nimejaribu kuwashauri wana kijiji ule msikiti niupe jina la Nasibu. Kwanza nilitamani nifahamu, je, kwa hivi ambavyo umezungumza wewe, mtu ambaye hana beti anafanya mambo ya kama hayo ya msikiti, hakuna anachokipata, labda tu sifa za binadamu. Kwa hawa ambao wanafanya kazi ya mziki, tunafahamu kwenye mziki kuna mengi, kuna mazu halali upoje, wanaweza kupata chochote kwa Mwenyezi Mungu ama ndio wanafurahisha umma?
Sahihi. Kwa sasa kwa kuwa bado yupo kwenye mziki na anaendelea kuwa kwenye mziki, sisi tunamwita bado anafurahisha umma. Lakini lau kama ataacha, huenda yubadilu Allahu alhasanati sayyi'a, yani sayiatin hasana, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha yale mabaya yake yakawa mazuri. Lakini kwa sasa kwa kuwa bado yupo kwenye mziki, Na kwenye mziki kuna mauzauza mengi katika yasiyokuwa ya halali. Basi tunahukumu kwamba ule mziki ni wa sifa tu, apewe sifa na watu, nini msikiti ni wa sifa tu, apewe sifa na watu, lakini watu wakiswali wanapata thawabu kama kawaida, wao wanaoswali na swala zao ziko vizuri, wala hazina tabu katika hali ya namna hiyo. Isipokuwa sasa yeye muhusika kwa hilo ataambulia sifa tu, msikiti wa mtu fulani bwana, hivyo tu, msikiti wa mtu fulani huu bwana, ndio tumeswali katika msikiti wa mtu fulani, basi hicho ndo atacho. Lakini ikifikia wakati akaacha, kwa sababu hatumkatii tamaa, kwa sababu uhai bado upo. Sasa ikafika wakati akaamua anaacha na anamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atabadilisha yale mabaya yake kuwa mazuri insha Allah, kwa hurma na utukufu wake. Kwa hiyo mimi niwaambie wasanii, sio tu Harmonize wala Diamond tu peke yake, na wengine wengi wakiweza kufanya yaliyo ya kheri wafanye, kwa sababu inawezekana kupitia hayo hayo yakawabadilisha. Yaani iko hivyo kabisa. Kuna wakati tunaona wa msikiti aliojenga, inawezekana ule ule msikiti ndio ikawa sababu ya kumbadilisha yeye kutoka katika hali aliyokuwa nayo kwenda katika hali nyingine. Siku moja anaweza akakaa tu akajiuliza, toka nimefanya mziki mpaka sasa kuna nini cha maana nilichokipata? Lakini sikuna msikiti kule nimejenga, hebu niache yote, acha nende nikasimamie pale harakati zile za ule msikiti. Hapo atavuna. Kwa hiyo bado ni wito mzuri sana kwa wasanii, ikiwezekana watengeneze, kwa sababu hawajui mwisho wao utakuwaje. Na siku zote tunakuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anatuambia mnapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msisahau kuomba vitu vifuatavyo. Moja, msisahau kumwomba Mwenyezi Mungu afya njema, sababu afya ndio mtaji. Lakini kadhalika jambo la pili, msisahau kumwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, mwisho mwema, kwa sababu unaweza ukawa mwema sana alafu ukamaliza hovyo, na unaweza ukawa mtu wa hovyo sana lakini ukamaliza vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya tele, lakini kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho uliokuwa mwema kabisa katika hali za namna hii. Wapo watu wengi walikuwa na watu wa maajabu sana, lakini wamemaliza vizuri sana kabisa, wamemaliza vizuri sana. Kwa hiyo tu mimi nimwambie tu huyu Harmonize kwa sasa, kwa kuwa anaendelea na taratibu zake za mziki, msikiti ule malipo yake itakuwa ni sifa tu kwa watu. Mimi nimeswali msikiti wa Harmonize bwana, hiyo tu ndio itakuwa thawabu yake.
Kwa hiyo misikiti yote ambayo Diamond amejenga hakuna alichokipata kwa Mungu.
Siwezi kusema hakuna kwa sababu bado yupo hai. Siwezi kusema hakuna kwa sababu bado yupo hai, bali naweza kusema kwa sasa anachovuna kupitia katika misikiti hiyo ni sifa, sio malipo ya Mwenyezi Mungu. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu ya'malun. Sasa hivyo hivyo manake, je, watalipwa wale ambao wasio Waislamu au wale ambao wanafanya matendo yasiyomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wema wanaofanya, mali wanaochuma katika mambo ambayo Mungu kayakataa, alafu kwa mali hizo wakazitoa kwenda kuyafanya yale Mungu anayoyakubali, kwa haya Mungu atawalipa? Majibu hapana. Kwa kuwa hapana, maana yake ni nini? Ila wakiacha wakatubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha haya mabaya yao yakawa mema katika hali za namna hiyo.
Sheikh, tunapoendaga kuswali misikitini, maimamu wanatuambia tutoe sadaka, na wanatuambia sadaka zile kama tofali unapokuwa umechangia labda kenchi, maana yake sadaka yetu tunakwenda kuikuta, kwa maana kwamba kila anayekuja kuswali pale huenda na sisi tukawa tunalipwa.
Sahihi. Sahihi.
Huyu ambaye katengeneza msikiti hakuna fungu lolote anapata kupitia hawa ambao wanaswali hapa kweli?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah anasema wama tuqaddimu li anfusikum, chochote kile ambacho mtachokitanguliza mnajitangulizia nyinyi wenyewe kwa nafsi zenu. Na tumesoma aya, ikiwa ni kheri basi unatanguliza kheri kwa ajili yako, ikiwa ni shari unatanguliza shari kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hawa wanaoingia na kuswali katika msikiti ambao uliojengwa na fedha ambayo haikuwa halali, hawa watapata thawabu wenyewe wanaoswali. Hii haitakwenda tena kwa yule ambaye yeye kajenga msikiti kwa mali ya haramu, hali ya kuwa bado anaendelea kudumu katika haramu. Lau itafikia mahala akaamua kuacha, baada ya kuamua kuacha akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia hapo na yale mabaya yake yanabadilishwa kutoka kuwa mabaya na kuwa mema.
Kwa kuwa yakibadilishwa kutoka kuwa mabaya na kuwa mema, kuanzia hapo sasa hii itakuwa ni sadaqatun jaria, itakuwa ni sadaka inayoendelea. Na Mtume anasema yani sadaka inayoendelea inamwendea mtu aliyekufa kaburini kwake, hata kama yeye mwenyewe hayupo katika hali, yani hayupo hapa duniani, yupo kaburini, ataendelea kupata thawabu zake. Lakini ni baada ya wewe kujitakasa nafsi yako, kurejea kwa Mwenyezi Mungu, yale makovu makovu uliyoyafanya Mungu anayabadili kutoka kuwa makovu kuwa kitu sahihi sa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa kuwa Diamond ni mzima, ana akili timamu, ana afya tele, lakini kwa hali ya namna hiyo hajamrejea Mwenyezi Mungu, ila kajenga misikiti iliyotokana na mali ya haramu. Kinachotokea misikiti ile watu wakiswali wanapata thawabu, ila yeye thawabu hatopata, bali malipo yake itakuwa ni kule kutajika, kusemekana tu bwana fulani kaswali msikiti wa Diamond, hapo tu sifa tu ataambulia hilo. Akishtuka sasa akaza bana, sijui uhai wangu unaelekea wapi. Akasema jamani, mimi namrejea Mwenyezi Mungu. Kuanzia pale na yale mabaya Mungu anayabadili kuwa mazuri. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mwenyezi Mungu anayabadili yale yanakuwa mazuri sasa katika hali za namna hiyo. Maadamu katubia kwa Mwenyezi Mungu, kaamua kuachana na mabaya. Kwa hiyo hawezi kusema sasa tunauvunja huu msikiti kwa sababu msikiti tuliujenga kwa mali ya haramu. Hauko hivyo. Mungu anabadili kutoka kuwa haramu kwenda kuja kuwa nini? Halal, kwa sababu asili ya mtu mwenyewe katika kuyafanya hayo kaisha kiri ya kwamba alifanya makosa na kaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sasa kaisimama katika misimamo, yani katika mstari uliokuwa sawa sawa. Msikiti wakati huo sasa utakuwa unarejesha thawabu upande wake katika hali za namna hiyo. Anayeomba radhi au anayeomba msamaha huwa hahukumiwi tena kwa makosa yake. Yale makosa huwa yanaisha kuanzia hapo. Kwa mfano, ije mathalan niwe nimekuibia mimi, baadaye nikakaa nikaona du, baada ya kuiba kile nilichoiba nikauza au nikafanya ninachofanya, nikawa sina tena hicho kitu. Lakini kafikia wakati sasa mimi nikaona hebu nije kwako, nije nikuombe msamaha. Bana, mimi nimekuja ndugu yangu Bwana Nyundo, hali yangu mbaya sana, lakini naomba msamaha, mimi ndio nilokuibia kadha kadha, na wewe unajua ndio. Kwa hiyo kwa hali ya namna hii sasa bana, naomba unisamehe, mimi uwezo wa kulipa sina, na hivi ndivyo unavyoniona wewe.
Kulipa sina.
Ukanambia kuanzia leo nimekusamehe fi dunia wal akhirah, nimekusamehe kabisa kabisa, sina mashaka na wewe. Kwa hiyo yale makosa ya wizi hayahesabiki tena kuanzia hapo. Kuanzia hapo yale yanafutika moja kwa moja. Nitaanza hapa sasa kwenda mbele kutengeneza mengine, sio yale tena. Ndivyo jinsi ilivyo kwa hawa mabwana kina Diamond hawa. Kama kajenga msikiti vizuri, alafu ikawa kwamba katika msikiti huo yeye bado anaendelea na masuala yale yale ya haramu, basi yeye thawabu yake ni sifa, zile sifa za mtu kwamba yani kumsifia kajenga msikiti bana, hiyo tu ndo thawabu yake yeye, yani ndo tuseme ndo malipo yake. Lakini ikifikia wakati akasema sasa natubia kwa Mwenyezi Mungu, ile misikiti inabadilika kutoka kuwa haimuingizii chochote katika thawabu, inabadilika kuwa inamuingizia thawabu, kwa sababu tayari katubia kwa Mwenyezi Mungu, kakiri makosa yake. Hatuchukui nyundo tukasema tunaenda kuivunja sasa ile misikiti kwa sababu ilijengwa kwa mali ya haramu. Haiko hivyo. Taratibu ni sawa na mtu tumesema, ikitokea Wakristo wawili walikuwa wanandoa, wameoana, kisha baadaye wakazaa na watoto, wakasilimu wote wawili, basi moja kwa moja ndoa yao itaendelea ile ile kuwa ni ndoa halali.
Hawafungi ndoa nyingine.
Hawafungi ndoa nyingine kwa sababu vigezo vimetimia. Sawa, katika hali za namna hiyo.
Ingawa.
Ingawa kuna mkasa mmoja uliwahi kujitokeza katika zama za matabi'i. Uliwahi kutokea mkasa mmoja. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa anafanya kazi kwa mtu, kafanya kazi pale kwa miaka 8 au 10 na kidogo hivi. Kisha baadaye yule bwana akawa ameondoka. Kaondoka, mshahara wake hakuchukua. Huko alipoondoka ikawa hajulikani kaenda wapi. Kakaa kwa muda mrefu sana. Huyu bwana ambaye alikuwa ndo anayefanyiwa kazi, bosi yani, Akafilisika, akawa mkononi mwake amebakia na ile tu amana yani amana ya yule bwana, kwa maana amana ya mshahara wa yule bwana mkubwa.
Aliahidiwa. Mshahara.
Basi akaona sasa nimekaa nao huu mshahara kwa huu bwana mkubwa kwa muda mrefu, nitakuja kuutumia, maana hali yangu mi mbaya. Akaanza kuingiza katika biashara, anafanya biashara pale na nini na nini. Mungu akatia neema, biashara ikawa kubwa. Mara yule bwana anatokea, anamwambia bwana, mimi nimekuja, unakumbuka mimi nilifanya kazi kwako? Anasema haswa nakumbuka, na mimi nilikuwa nakutafuta kweli tu, ulikuwa upatikani. Sasa bana, unakumbuka kuna amana yangu ambayo niliiacha hapa? Kama naam, nakumbuka, kuna mshahara wako kiasi fulani. Ndio. Basi bana, mimi nimekuja leo nipate huo mshahara wangu, nikaangalie pia namna ya kufanya huko. Yule bana akamwambia njoo nikuonyeshe. Kampeleka katika bidhaa zote zile, peleka kwa wanyama, peleka katika kila sehemu, akamwambia umeona hivi vyote hivi vimetokana na mshahara wako. Sasa hapa una khiari wewe kunipa mimi chochote au uchukue vyote kwa sababu ni vya kwako. Yule bana akasema mimi nilikuwa mfanyakazi wako, leo imebadilika, imekuwa wewe mfanyakazi wangu mimi, niambie sasa nikulipeje?
Wangu.
Watu walikuwa na imani bwana. Unajua ingekuwa sisi kwa sasa hivi sio hata ingekuwa ngombe nipe zote. Tena wewe ulikuwa unanitesa sana wakati wako wewe bwana. Yeye akamwambia basi inshallah kama ni hivyo hebu tugawane nusu kwa nusu. Wewe chukua nusu na mimi nichukue nusu, kwa sababu sio hali ya kawaida hii katika hali za namna hii. Umeona? Yule bwana akawa amechukua, sema kabla ya kuchukua yule bwana akawa anasema naogopa sana nisije nikawa ninatumia mali ambayo sio ya kwangu, kwa maana mali ya haramu, kwa sababu hii nilichokifanya mimi ni inatokana na ya kwako wewe, nisikushurutishe unipe vile ninavyotaka mimi. Ni wewe kwa kuwa wewe ndio bosi na mimi ni mfanyakazi, basi wewe nipe kile ambacho unachoona kinastahiki katika hali za namna hiyo. Unaona watu walikuwa wanaogopa mali za haramu. Hawa ni watu wenye imani. Sasa yule mtu yupo katika haramu kabisa, tipikali, kila kukicha asubuhi na jioni yeye anachezea kwenye haramu, alafu ikafikia wakati akaamua kuacha. Sasa huyu mtu mpe big up sana, sio mchezo, sio mchezo kabisa kabisa. Tofauti na hivyo ndio utaona anaacha siku mbili alafu anarudia kule kule.
So
Sijamtaja.
kuna mvutano kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sah.
Imeibuka hoja, wapo ambao wanasema kwamba mwezi mtukufu ni miongoni mwa miezi mitukufu, amini kwamba mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa mwezi mtukufu. Wengine wanakanusha, wanasema hapana, kila mtu anavuta upande wake. Kwako imekaaje, ama kipi ambacho unafahamu, kipi ambacho ni sahihi kwenye hoja za hao wawili?
Ninavyojua mimi mwezi wa Ramadhani ni zaidi ya miezi mitukufu. Yani mwezi wa Ramadhani ni zaidi ya miezi mitukufu.
Mtukufu.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kimeteremshwa kitu bora zaidi kuliko vilivyo bora. Unaelewa? Yaani maana yake imeteremshwa Qur'ani, Qur'ani ambayo ni bora zaidi kuliko vilivyo bora. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unapata ubora kwa kuteremka ndani yake Qur'ani kilicho bora zaidi kuliko vilivyo bora. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mtukufu zaidi kuliko ile miezi minne mitukufu katika hali za namna hiyo. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja. Mwenyezi Mungu anasema usiku huo namna ulivyo, khairum min alfi shahari. Sawa? Yani usiku huo ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Maanake usiku huu mmoja tu ni bora zaidi kuliko miezi 1000.
Mmoja.
Vipi mwezi wenyewe unakuwaje katika hali za namna hii? Maanake mwezi wa Ramadhani ni zaidi ya mwezi yani zaidi ya miezi mitukufu kwa yale matukufu yaliyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtukufu.
Kwa mfano mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu. Lakini nani aliona katika mwezi wa Muharram kuna watu wanasali tarawehe?
Hakuna.
Hakuna. Nani aliona katika mwezi wa Muharram kuna watu wanafunga saumu mwezi mzima?
Hakuna.
Hakuna. Ni nani aliona katika mwezi wa Muharram ya kwamba Mtume anasema kumi la kwanza watu wanaachwa huru kutokana na moto, kumi la pili, kumi la rehma, kumi... Nani aliona? Hakuna. Lakini ni mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameueleza kuwa ni mwezi mtukufu, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu zaidi kupita miezi minne mitukufu. Kuna usiku mmoja tu ni bora kuliko miezi 1000. Lakini kadhalika ndani ya mwezi wa Ramadhani imeteremka Qur'ani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani huteremka malaika pamoja na Jibril. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, huteremka malaika pamoja na Jibril wakiwa ndani yake.
Waruhu fiha.
Tena salamun hiya hatta matla'i alfajr, na itakuwa ni amani mpaka itapochomoza alfajiri. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni zaidi ya miezi mitukufu.
Tumalizie, wapo ambao wanajiuliza kwamba mwezi mtukufu Sheikh Diwani labda atakuwa huduma zake hazitolewi. Tunafahamu ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanasaidia watu kwenye madua, shida tofauti.
Sahi.
Ni kweli kwamba huduma imestopishwa mpaka Ramadhani itapokuwa imekuisha hapo ndani ya mfungo, ama maana yake nini?
Hapana, huduma zinaendelea kama kawaida, na hata ukimsoma mwana wa chuoni ambao ni salafu salih bwana mkubwa Ahmad ibn Hanbal, yeye anaeleza kwa ufasaha kabisa kama kuna mwezi uliokuwa bora katika kufanya matibabu basi ni huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana inshallah biidhnillah mnamo 10 la pili tunataraji kuwa safarini kuelekea katika ardhi ya Mombasa kwa ajili ya kazi hii ya masuala ya tiba, kwa sababu kuna mtu kule ana mashaka yake. Tulizungumza naye, baada ya kuzungumza naye tukamshauri. Baada ya kumshauri katika suala hili akasema niko tayari kuyatekeleza yanayohitajika. Basi akayatekeleza yale yanayohitajika. Kwa hiyo tunataraji 10 la pili la mwezi huu wa Ramadhani tutakuwa katika ardhi ya Mombasa kwa masiku 3 mpaka 4, kisha tutarejea katika ardhi ya Dar es Salaam. Na hapa shughuli zinaendelea kila siku. Na huu ndio mwezi bora sana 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 wa kufanya majambo. Kama kuna mtu anaumwa, kuna mtu ana shida za aina mbalimbali, mipango ya kazi zake si haiendi vizuri, lakini kadhalika ana mambo mengi sana, biashara zinayumba, basi kama kuna muda wa kufanya dua vizuri na mambo yakaenda kwa ufasaha vizuri, ni huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi haswa mujarrab wa kuyafanya majambo yaende katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Tuwakumbushe hao watazamaji wapya wapi ambapo ofisi ilipo na vipi ambavyo wanaweza kukupata kupitia namba za simu.
Sah. Ofisi inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, lakini kadhalika utatupata kwa namba 0712 31 62 22 au 0756 63 42 77. Hizo ndio namba ambayo mtu anaweza kutupata, kutupigia, tukakushauri, tukakwambia nini kinaweza kufanyika kwa mujibu wa tatizo lako biidhnillahi alkarim.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.